A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji ama wasikizaji mnaonisikia sana sana, leo napendelea tuzungumzie upande wa kina dada, jinsi wanavyostahili kukaa kwa nyumba yao na kuzingatia haya mambo ambayo nitawaelezea. Nyumba zetu zimekuwa na migogoro, nyumba zetu zimekuwa na matatizo, nyumba zetu zimekosa amani, nyumba zetu yani hakuna maelewano. Kina dada wengi wanafikiria ndoa ni kukimbilia labda madawa, ama wanafikiria ndoa ni kutoroka ndoa, kuacha ndoa. Sio hivyo kina dada. Ningependa muweze kunisikiza vizuri kwa makini na muendelee na kufuatilia na hii channel yetu ili tuweze kuelimishana vipi ambavyo kina dada mnastahiliwa mkae kwa nyumba, ama vipi kama sisi wanaume tungependelea ili wake zetu waweze kutufanyia zaidi. Kina dada, tukiingia kwa topiki direct, ni vipi tutalea wanaume wetu? Wanaume, unajua mwanaume si rahisi ukute mwanaume anayekaa chini akutamkie aseme ya kwamba nataka unifanyie hivi ili niridhike, ili niweze kukaa chini. Wanaume wengi huwa hakuna anayetamka ama kusema nataka hivi na hivi. Lakini kama nyinyi kina dada, napendelea ama munifuatilie kwa makini. Mwanadada, kitu ya kwanza ama jambo muhimu linalostahiliwa kwa nyumba yako. Mwanadada, jaribu sana uwe na hekima. Mwanadada, jaribu sana uwe na tabia njema. Mwanadada, jaribu sana uwe mwanamke mwenye utulivu zaidi. Hata kama ulitoka kwenyu ukiwa unaongea sana, kuongea ni lazima uongee. Lakini kuongea uko na uwezo wa kuweka breki kwa mdomo yako na kufanya yani uwe bubu, uwe mbunifu, uwe mtulivu kwa nyumba yako. Kwa sababu utakuta wanaume wengi ukiuliza mtu atakueleza vile anataka mke awe. Atakwambia nataka mwanamke mtulivu, mwanamke mpole, mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye ako na busara na hekima. Lakini kina dada, unatoka nyumbani, zile tabia ulizobeba kutoka nyumbani unakuta umezibeba umezileta kwa ndoa. Unakuta umetoka kwa mawasiliano yale vile ulikuwa unapitisha kule mipango, wale waliokuwa wanakuchumbia, yani unabeba hizo tabia vile vile unazileta kwa ndoa. Unabeba ukali unaleta ndani ya ndoa. Hakuna mwanaume atapenda nyumba yake ama mkewe awe mkali kumuliko. So mwanadada, zingatia kitu kinachoitwa hekima. Kitu ya pili, uzingatie uwe mtu mwenye ambaye uko na maadili bora. Uwe mwanamke mtulivu kwa nyumba yako. Uwe mwanamke ambaye hata mumeo akisema, akikugombanisha, unakuwa mwanamke mtulivu mwenye kumsikiza na kutii pali ambapo kunastahiliwa kutii. Kujibishana kwa nyumba sio solution. Kuongea kwa nyumba ionyeshi wewe kuwa soja. Mume anapoongea wewe nao ongee, ionyeshi kuwa ya kwamba wewe unaweza, ama wewe pia unatisha, ama wewe pia ni soja. Nyumba inastahiliwa mwanaume akikohoa, wewe mwanamke ni vyema unyenyekee. Mwanamume akija na hasira, Wewe ndio kitulizacho roho ya mumeo. Lakini unakuta kuliko uwe mtulizaji, wewe sasa unakuwa ndio mwashaji moto zaidi. Anapoongea kabla hajamaliza, wewe ushainua mdomo, mshapitishana maneno. Hapo ndipo utakuta changamoto zinakuja kwa nyumba, na unakuta mtaanza vita bure kwa nyumba, na utakuta utachangia juu ya kupitishana maneno, utakuta umebomoa ndoa yako kwa sekundi, ndoa uliojengea miaka. Jaribu kuwa na utulivu kwa nyumba yako. Jaribu sana kuweka mdomoni mwako, yani uweke kitu cha kutuliza mdomo wako, yani uombe na Mungu zaidi akufanye uwe mpole na mnyenyekevu. Jambo la pili, jaribu pia uwe mwanamke msafi. Zingatia usafi. Usafi ni jambo ambalo limetushinda watu wengi. Hatutofautishi usafi ni nini, uchafu ni nini. Mbali sisi tumezoea mazingira ni mazingira. Hautofautishi usafi ni nini. Mwanadada inafaa uzingatie usafi. Wewe unapoamka asubuhi, jaribu kujifunza kutengeneza nyumba yako. Jaribu kujifunza kutengeneza malazi yako. Mwanamke unapoamka asubuhi, jaribu kuamka asubuhi uzingatie neno usafi. Tengeneza nyumba yako, utengeneza mume wako. Kabla mume wako hajaamka kwenda kazini, kabla hajaamka kwenda kunywa chai mezani, yeye umeshatangulia. Mke mwema ni yule anayetangulia mumewe kuamka na kumtengenezea chakula ya kula ya moyoni. Lakini siku hizi utakuta wewe mwanadada, mumeo ndio anakuwa wa kwanza, wewe anakuacha ukiwa umelala malazini. Je, unatarajia ni nani amtengenezee mume wako chai? Mume wako atoke kwa nyumba na njaa, ajikute ameenda kukunywa chai hotelini. Swali, wanawake ama mkewe aliko huko aliolewa ako hotelini au alimuacha kwa nyumba? Sisi wanaume, wanawake wenyewe, sisi wanaume ni kama watu, yani ni kama mtoto. Tunakaa upande mwingine kama watoto. Wanaume tunakaa wadhaifu. Ukitendewa kajambo tu kadogo kabaya, unajishikilia kwa wako na unakuta umebomoa nyumba yako, unakuta umeanza kuanya kwa sababu ati mke hakukufanyia hivi. Kwa hiyo wanadada, ninawatilia, amka asubuhi, tangulia mume wako, amka, tengeneza chai. Kama utampashia maji moto ya kuoga, weka chai mezani kwa tamosi, muite, mwambie mume wangu chai iko tayari, na amuka kabla hujakunywa chai, pita nenda ukajisafishe, ukanawe uso, ukaoge, ili urudi mezani uharakishe unywe chai ili uwai kazini. Mwanamume kweli ataona huyu mke wangu ni mwanamke mwenye busara. Lakini wewe mwanadada, wewe ndio unakuwa mwisho kuamka. Nyumba yenyewe vile umeamka, blanketi ulirusha kule, ulipiga blanketi na mateke, blanketi iko kule, shuka ziko kule, ile sijui vile mlimaliza kucheza boli, ile vitu chafu ama ile kitambaa chafu mlioitumia pia bado iko kule, ama unainua unaweka chini ya malazi. Unaweka chini ya malazi ili unatarajia ni kipi utakachokivuna katika ule uchafu. Umechukua zile nguo zako unazovaa. Sana sana kina dada, hii tabia iko ndani yenu sana kina dada, asilimia 70 au 50% kina wanadada hamtaki kuzingatia usafi. Na usafi ni chanzo kikuu ama ni njia ingine, sababu ingine inayochangia ndoa pia kuvunjika. Unachukuaje mwanadada zile nguo ulizovaa kama suruali, zile manguo za ndani hizo za siri, unazichukua unaweka chini ya malazi yako. Unachukua kitambaa hata hujui ilitupwa wapi, ile mliotenga ya kutumia baada ya kumaliza mchezo wenu ya uwanjani. So jaribu kuzingatia usafi.
Mwanamke nyumba ushamaliza, mmeamka asubuhi, amuka, jitengeleze kama mwanamke, oga janaba vizuri, osha ile kitambaa mliotumia.